Wa Kiyama. Bado tunahimiza na tunawaombea Allah wape wepesi, muje mukabidhi ahadi zenu kwa Shekhe Uthman Mtararuka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tusameh pale tulipotereza, tumekuchukulia muda wako, lakini sasa nikukaribishe kwa heshima na taadhima kama mgeni rasmi uzungumze na hadhira hii ya Waislamu na Watanzania wa Mbondole.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki, naomba nitambue uwepo ama alotwita katika tukio hili ndugu yangu Othman Mtararuka. Mtararuka ni ndugu yangu wa siku nyingi sana sana, Sheikh Kishki, yeye na Sheikh Haruna chini ya malezi ya ndugu yangu Muhammad, siku nyingi sana tuko pamoja. Naomba nitambue uwepo wa Hashim Madenge, ndugu yangu, mkurugenzi wetu wa Faraja Foundation, viongozi wote mliokuwepo hapa, mashehe wetu, mzee wetu, nakushukuru sana kwa malezi wa vijana wako, umewalea sana toka tuko kule Miteda mpaka sasa unaendeleza malezi. Hakika Mungu akulipe zaidi katika hilo. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha tumekutana siku hii tena ya leo ndani ya siku chache sana toka viwanja hivi vilipomshuhudia Sheikh Kishki akiwapitisha watu katika makusudio makubwa ya kufanya uwekezaji katika dunia hii kwa lengo la kufanya uwekezaji huo ndani ya dunia na kesho ahera. Nishukuru sana maana Mungu amelipa nia. Nasema kula amali binniyat. Kulikuwa na nia thabiti, na siku ile Sheikh Kishki nilikuwa nakufuatilia, na mimi siku ile nilishindwa, nikamtuma mke wangu, maana jambo hili ndugu yangu Othmani na Sheikh Haruna waliamua kufunga safari mpaka Dodoma. Tukafanya shura ya pamoja kwamba kuna nia ikiwezekana kupata jambo hili. Sheikh Othmani nikamwambia bwana, hakuna hela, lakini kwa vile jambo hilo ni jambo la Mwenyezi Mungu, hili ndio neno nilikuwa nakumbuka, hiyo shule itajengwa. Kwa hiyo wewe usishughulike hela utapata wapi, hilo sio jambo la kwako, hilo jambo la Mwenyezi Mungu. Na mimi nashukuru sana leo hii tunapokuja tukiona kazi kubwa hii imefanywa na watu wenye imani, hakika tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sheikh Kishki, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa sababu katika hili umefanya kazi kubwa sana. Na wasiofahamu, Sheikh Kishki, kama umesahau, hata wakati tunafanya harakati ya ujenzi wa taasisi yetu ya Ashabul Kahfi, na nadhani ulipokuja pale siku ile uliwakuta watoto wanasoma kwenye jua pale katika nyumba pale maeneo ya Malawi, na ukatengeneza clip ikazunguka sana. Leo hii ukifika Ashabul Kahfi wala hujui kama mwanzo hali ilikuwaje. Na hili la hapa Sheikh Kishki, Mungu akulipe sana sana katika haya makubwa umeyafanya. Na hakika mimi nasema Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Tunanufaika mengi sana kutoka kwako. Tunanufaika maneno ya hekima yaliyojaa busara, tunanufaika muongozo wetu katika taasisi za dini, tunatakiwa tuishi vipi na maisha yetu kwa ujumla. Kama ujijui Sheikh Kishki, seme kwamba wewe una followers wengi mno, Ndani na nje ya nchi. Na hili Mungu aendelee kukutunza sana sana na kukulinda. Na ndio maana unakumbuka hata katika mashindano ya Qur'ani haya tunayofanyaga kila mwaka, mashindano ambayo yakiitishwa uwanja unajaa. Unakumbuka kipindi kile tulianza na uwanja wa zamani, tulikuwa tunafanya shule, akasema na siku ile ukasimama ukasema naomba ikiwezekana mwakani tuhamie uwanja mkuu, kwa sababu uwanja ulijaa, watu walikosa nafasi. Na hata kama serikali ilipotoa fursa ya kuhamia uwanja mkuu ule wa Benjamin Mkapa, bado watu wanabaki nje siku ya mashindano ya Qur'an. Takbir. Maana yake ni nini? Kwamba kuna watu wanaosikiliza na kuna watu wanaoguswa. Kwa hiyo Mungu akulipe sana kwa kazi kubwa. Ndugu zangu Waislamu, mimi mmenialika hapa si lolote si chochote, ni ndugu yenu tu wa siku zote. Sisi Wazaramo wanasema kibuna nguo mwenzenu, lakini mmeona kwamba ni vyema tushiriki kwa pamoja. Na hili ni kwamba Sheikh Othman na Sheikh Kishki, hata mke wangu alitaka kuja hapa leo hii, na leo inamuuma sana, amemisi hii safari ya leo, lakini nasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mama Ismaili alitamani sana kuja hapa kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao madrasa ile ya kwanza pale chini Sheikh Mohamed katika msikiti wetu pale wa Malawi pale, madrasa ya kwanza kuanza kusoma na yeye alikuwa anasoma pale, ile sio cherehani na nini na nini. Kwa hiyo kila siku anajiona yuko katika jambo hili tu. Kina mama na mimi niomba kuwapongeze sana. Hapa tukifanya sensa kina mama ni wengi kuliko ni kina baba. Mungu awalipe sana kwa moyo wenu huo. Mungu awafanyie mepesi katika maisha yenu. Mungu awaondolee ile kisokolo kwinyo anasema Sheikh Kishki hapa. Mungu awajaze baraka. Mungu aondolee husuda za kila aina. Wale ambao walikuwa wanataabika na kizazi, kwa baraka ya mkutano Mungu awafungulie kizazi. Mambo wale ambao walikuwa wanataabika hawajapata nusura, Mungu afanye nusura hiyo kwa mapenzi yake. Nimesema haya kwa sababu kina mama kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele katika harakati za dini. Ndugu zangu, naomba nipongeze kituo hichi, ni kituo kizuri sana. Huwezi kuamini ndani ya muda mfupi huu kama kingejengwa kituo hichi. Tena kituo cha kisasa sana. Ukiangalia jengo hili, madirisha yake peke yake yanakupa ujumbe kwamba kuna uwekezaji umefanyika. Lakini nimshukuru sana ndugu yetu aliofanya ibada hii. Hakika mzee wetu umefanya ibada kubwa sana, ibada ya kutoa eneo hili kwa moyo mkunjufu kweli. Kwa kweli sisi wote tunasema Mungu akulipe sana. Na hii naona ni neema kubwa sana. Yaani Mungu ana miujiza yake. Manake hakika hata kama ungeamua uuze jengo hii, ploti hii yote, useme hapa nauza naenda kujenga Msongola, ungeuza hapa, lakini nyumba kama hii isingepatikana Msongola. Muona miujiza ya Mwenyezi Mungu? Yaani ungesema hapa nifanye asbabi niuze amali yangu, niuze tu alafu nende nikajenge, nitafuta kipande Msongola au nikatafuta kipande sengine Magoza kule Mkuranga. Inawezekana ungeuza, lakini kwa jengo kama hili lisingepatikana. Yaani tunapata ile unasema ukitoa Mungu anakulipa mara 10 zaidi. Mungu akulipe mara 10 zaidi hapa duniani na kesho ahera. Na hii sisi Wazaramo sasa hiki ni kingira mbago tu kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Yaani hii ni advance tu. Mungu atakulipa mengi zaidi huko mbele ya usoni. Kwa kweli ni jambo kubwa limefanyika hapa. Hakika huu ni mfano mzuri sana. Kubwa zaidi ni waombe sana ndugu zangu, tuendeleze mambo mema kama haya ambayo leo mimi naamini hii itakuwa ni nusura kubwa sana kwa wakazi wa hapa. Imani yangu kubwa ni kwamba mara baada ya kuanzishwa kituo hichi, kituo hichi kitatoa umahiri wa watu wa level mbalimbali, watoto wadogo na watu wazima. Sheikh Othman ameniambia kwamba tayari kuna madarasa 4, vyumba vya madarasa 4, lakini kuna ofisi na kuna kila kitu. Maanake tumepata mahala pa kuanzia. Na mimi ninavyoona katika kituo hichi nafikiri safari bado iko mbele zaidi. Mimi naamini na niwaombe Waislamu wengine, na hata kama sio Waislamu lakini wana moyo wa kuona kuna jambo hili la heri, tuendeleze katika eneo hili. Nina wasiwasi ninavyoona hapa, nusura ya Mwenyezi Mungu itazidi kushuka zaidi kabisa. Nina wasiwasi sana. Nilimwambia Sheikh Othman, Othman rafiki yangu alivyohamia huku niliamua kuja kumtembelea.
Nilipoamua kuja kumtembelea Sheikh Kishki huku kote tulikuwa tunaita bawe. Sawa eh? Yani hakuna, yani nyumba moja moja tu. Unaangalia kuna nyumba kulikuwa bado kabisa. Leo hii nimepotea mpaka nikaomba bodaboda. Nikaelekezwa, nikaelekezwa, napotea. Nikasema huku ndo kule kule au kwingine. Nikaamua mpaka kukodi bodaboda. Leo hii ukiangalia maana yake maeneo haya yanabadilika. Imani yangu kubwa kuna watu watajitokeza. Nadhani watafanya jambo la maujiza sana. Sheikh Kishki, Mungu atuwepe uhai. Nina wasiwasi baada ya miaka 5 ukija hapa inawezekana tukakuta kitu kingine tofauti zaidi. Na hicho kitachotokea nina imani na hata hawa waliozunguka kitawapa nuru. Hata wengine wakitaka kuondoka hapa wataondoka na nuru hiyo hiyo, wataiacha hapa. Naona hiyo dalili mbele ya safari. Kwa kweli niwaombe wazazi wa hapa sasa twende tukakitumia kituo hiki. Kuwepo kituo ni jambo moja, matumizi sahihi ya kituo ni jambo lingine. Hili ni jambo kubwa sana. Nina imani kwamba kituo hichi kikisimamiwa, na mimi naamini Sheikh Othman ninamfahamu vizuri sana, kitaposimamiwa management nzuri, ninaamini kwanza nuru yake itaonekana kwa wakazi wa hapa wote. Itakuwa mfano kujenga hasa misingi ya muongozo ambao Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Manake kuna secular education na hii elimu ya muongozo tuliyokuwa nayo ambayo ni muhimu sana. Ninaamini kwa sababu kituo hichi kimejielekeza katika mambo hayo ya kisasa zaidi, kitafanya ile multi-purpose. Habari zote hizi kama zile shule za Sheikh Kishki anazofundisha pale. Ukienda katika shule ya Sheikh Kishki pale unapata mambo yote, ukitoka pale uko pure kabisa. Ninaamini na hili litafanyika hapa. Niwaombe sana wazazi wenzangu, ndugu zangu na vijana wenzangu, tutumie kituo hichi. Lakini waombe kina mama. Nimesikia kutakuwa na darasa hapa la kina mama, na tunafahamu malezi bila kina mama kusimama vizuri, malezi yanakuwa mtihani mkubwa. Ninaamini kituo hichi kitawatengeneza wamama wazuri ambao mwisho wa siku ni kwamba tutaenda kupata familia bora katika maisha yetu. Sheikh Kishki hapa bahati nzuri alizungumza yote. Mimi hapa unajua kiongozi mkubwa wa kidini akizungumza hautakiwi uende sana, manake yeye ameboboya sana Mungu. Manake ukisoma surati Ashr inakueleza laiti kama Qur'ani yale maneno yangeshukwa katika milima, milima ingefanyaje? Ingesambaa kwa uzito. Sasa kama Sheikh Kishki amebeba haya maneno mazito, wewe Jafo ni nani? Takbir. Takbir. Kubwa zaidi niwaombe, sasa hivi ukatili umekuwa mkubwa sana. Ukatili wa watoto, unyanyasaji usiopitiliza. Binadamu tumekuwa kama wanyama. Inafika siku sasa hivi ni bora afadhali mtu akatembea mwituni akakutana na simba, akakutana na chui, kulikoni kukutana na binadamu mwenzake. Hali imekuwa mbaya sana. Niwaombe sana katika swala zima la kupambana na ukatili. Na hili ndio lengo, ni kwamba chuo hichi lengo lake ni kwamba kuwafundisha watu katika maadili hayo mema. Niombe jamii tupambane na ukatili. Lakini masuala ya kimazingira, mazingira ni jambo la msingi sana, na leo hii tumeona kwamba hali ya uharibifu wa mazingira imekuwa mkubwa sana. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ukienda maeneo mengine wanyama walikuwa wakifa. Ukienda kule Longido, Kiteto na Simanjiro, kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, hakuna maji, hakuna chakula. Leo ilifika mto Ruaha, tumeenda kuutembelea, hakuna Ruaha mkuu, hakuna hata tone la maji linalotiririka. Hali imekuwa ni mbaya. Hivi leo nikitoka na hapa naelekea Mbeya, kesho na kakangu Majaliwa tutakuwa kule Mbeya na Kassim Majaliwa, waziri mkuu, kwa ajili jambo hilo la mazingira. Niwaombe ndugu zangu, tutunze mazingira. Kila mtu apande miti. Tumeshaambiwa faida ya kupanda miti. Kama mtu alikuwa hajui, sasa anakuja kuiona faida ya kupanda mti, kumbe ndani yake ina thawabu nyingi sana. Tulifanye hili kwa nguvu zote kwa ajili ya kuinusuru nchi yetu. Lakini upande mwingine wa mazingira ni upande wa kelele. Nikiwa waziri wa mazingira, nitumie fursa hii leo hii. Nchi yetu imekumbwa na tatizo kubwa sana, swala zima la uchafuzi wa mazingira unaotokana na kelele. Serikali tulitoa maelekezo, tulikaa mawaziri wanane, tulitoa maelekezo swala zima la hasa watu kupunguza mitetemo. Bahati mbaya sana kuna watu wametii, lakini sehemu nyingine ni changamoto kubwa, na hasa kwa sababu hapa niko katika taasisi ya dini, lazima nizungumze hili kwamba na taasisi za dini, bahati nzuri hili tuliliweka, tukawaambia Viongozi wa dini mlijadili wenyewe, muangalie namna bora zaidi ya kuhakikisha katika taasisi zetu za dini hazitoi kero kwa watu wengine. Niwaombe sana viongozi wa dini tunazoongoza taasisi zetu zote, nina maana pande zote, Waislamu na Wakristo, tuendeshe ibada zetu bila kukera watu wengine. Leo hii kuna watu wanaweka CD inapiga wimbo toka saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi, tena kwa maspika makubwa sana. Inasababisha hata watu wengine wenye ugonjwa wa moyo wanapoteza maisha. Kina mama wengine wajawazito, inawezekana mpaka ujauzito unaharibika kwa ajili ya mitetemo kabisa, imekuwa imepitiliza. Katika hili kwa kweli serikali tunasema hapana. Lakini wale wenye kumbi za starehe tumetoa maelekezo haya kama serikali, na hasa mamlaka za serikali za mitaa zisimamie maeneo yao, starehe zao zisije zikaleta kero kwa watu wengine wanaotaka kuishi kwa amani na utulivu. Imani yangu kila mmoja katika taifa letu ataenda kutekeleza swala zima la kutenda wema kwa mwenzake, na wema ni kutoleta kero kwa mtu mwingine. Na hili niwaelekeze NEMC kupitia forum hii, niwaelekeze NEMC waanze kuchukua hatua katika maeneo yote yanayoleta usumbufu na kero kwa watu wengine. Na tunajua kwamba vibali hivi vinatolewa na mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri zetu. Kama mamlaka za serikali za mitaa zimeshindwa kuwadhibiti watu wao, NEMC nenda kafungie maeneo yote yanayoleta usumbufu katika maisha ya watu. Hili nimeamua kulizungumza kwa maana mahususi sana, kwa sababu lazima tuwalinde watu katika maeneo yao, na watu hawa watapata utulivu ndio wataweza kumjua Mwenyezi Mungu vizuri baada ya kupata utulivu. Ndugu zangu, hapa leo hakuna sababu ya maneno mengi, shughuli imeisha. Kubwa zaidi, waliofanikisha hili Mungu awalipe sana sana. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Lakini nimesikia ombi hapa, Sheikh Othman ndio kalichomekea, anasema hapa mlezi Sheikh Kishki. Sasa kama Sheikh Kishki mlezi tena Jafo hapa, Kishki amemaliza takbir. Kishki amemaliza. Mimi mlezi na Sheikh Kishki kule Ashabul Kahfi. Sasa huku tena nije tuje kubanana tena, hapana. Kishki utaendelea na ulezi. Ila isipokuwa mimi tupo tupo tu humu mote. Maana Sheikh Mohamed naye anaangalia tuna jambo letu, tukitoka hapa tuna kikao kile na Sheikh Mohamed ya shule yetu kule tunaendelea nayo. Kwa hiyo Kishki hapa nimeomba ombi, lakini hili ulezi utaendelea kuwa nao, isipokuwa mimi nipo nipo. Mimi nipo nipo sana hapa. Na kwa sababu kuna Ashabul Kahfi na hili hapa Sheikh Kishki, mimi tutakuwa pamoja hapa. Taasisi hii itaendelea, isipokuwa mimi nitakuwepo hapa kwa kadiri Mwenyezi Mungu atavyopenda, maana kila jambo nini Mwenyezi Mungu. Na leo ni siku ya Jumapili. Mimi nalea taasisi hizi mbili, Ashabul Kahfi na hapa nitalea Bashari. Lakini mimi ni bingwa wa kuogopa ahadi. Katika watu, hata mikutano yangu ya siasa kule, mtu akiniambia bwana mheshimiwa tunataka darasa hapa, naambia inshallah Mungu atavyopenda, lakini hii sio ahadi. Mungu nini atakavyotaka. Kwa hiyo naogopa ahadi. Isipokuwa naomba Mungu anistiri. Kule Ashabul Kahfi tuna walimu wanaotaka mshahara, wanaotaka nini, posho kila wakati, ambao tuna changamoto hiyo. Na hapa na tunakokwenda tutakuwa na changamoto hiyo. Sheikh Kishki, kwa karama alizokupa na kwa umati huu, kwa sababu hapa tunafanya jambo la ibada, mimi nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe nilivyokaa hapa kitini nikatafakari na mustakabali wangu wa maisha, nimeamua kutoa nyumba yangu ya Kigamboni iwe wakfu kwa hizi taasisi mbili. Kwa hiyo leo nawakabidhi rasmi nyumba yangu iko Kigamboni kule, iko ndani ya fence ya National Housing.
Hii nimeitoa wakfu kwangu mimi na wazazi wangu. Mungu aendelee kutulipa. Mkipangisha, mkipata kodi ya kila mwezi itakusaidia vyovyote nitavyoona. Allahu yaalamu, nyinyi ni wajuzi. Nyuma ina vyumba vitatu, ina jiko nyuma, ina mfumo wa maji, ina fensi, ina paving block, ina kila kitu. Sasa leo ndawakabidhi farasi ile nyumba kwa ajili ya taasisi hizi mbili, kuwalipa walimu. Ule ndio wakfu wa maisha yangu, ambayo ile mimi ndio yangu mimi. Sasa hiyo kingine chochote kitachopatikana, hata ile koti sio la kwangu. Nikiondoka hapa koti, mtu mwingine atasema lile koti lile ambao Mheshimiwa Jafo akivaa inaonekana sio la kwangu, lishakuwa la nini? La urithi wa watu. Sasa leo hii kanzu hii nikaona huko leo kuna kishki, nikaenda kuinunua jana. Nikidondoka kanzu hii, ile kanzu yenye vizuishi hapa nataka mimi nipewe, sio ya kwangu hii. Na hii kofia nikajua ndugu yangu Uthmani Sheikh Haruna siku nyingi hajafanana kuvaa kofia, nikasema ninunue kofia kama ya Sheikh Haruna. Hii nikidondoka hapa, hata nikivuka hapo sijafika Msongola, nikidondoka hii kofia kuna mtu atasema ile kofia mheshimiwa, ile ndo mnipe mimi ile nikaswalie swalie ile siku ya Idi. Kwa hiyo hivi vyote sio vya kwangu, isipokuwa kile ndio cha kwangu mimi. Mungu anilipe kwa hili. Kwa ile mimi kwa hili na Mungu anijalie mwisho mwema. Jambo lingine, anistiri, anijalie mwisho mwema. Mimi ni mwanadamu, ni mdhaifu wa kila jambo. Anionee huruma kwa makosa yangu yote niliyofanya, anifanyie kila aina wepesi yeye Mungu kwa karama zake na ujuzi wake anavyouona inafaa. Anionee huruma hata husuda na majanga yote Mungu ayape zake na rehema zake. Anifanyie kila aina wepesi kwa jicho la Mungu analiona kwamba hii ndio linafaa kwa kijana wake dhaifu kabisa kama mimi nisio na lolote. Basi hiyo nyumba na wakabidhi itakuwa kwa Ashabul Kahfi Salatul Dini. Ile na wakabidhi tutanani iko pale mwongozo ndani ya fence ya National Housing. Nilinunua ile nyumba kwa National Housing mwaka 2016. Nilikuwa nakaa mwenyewe muda wote. Sasa ile nyumba nitawakabidhi kila kitu, ninyi mtajua nini cha kufanya kwa ile nyumba. Mkipangisha useme tunataka mpangaji kila mwezi tupate kwa ajili ya kuwalipa walimu, nyinyi mtajua. Basi
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni msafara wa Waziri Mheshimiwa Jafo, ambapo tumetokea katika mji kijiji cha Bondorwa huko maeneo ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Hivi sasa tumeingia Kigamboni tukiwa mbele na gari namba SU 42570 ambapo imempandisha Waziri Mheshimiwa Selemani Jafo, ambapo mtangazaji wako Saimu Gwao nikiwa kwenye gari ya Sheikh Nurdin Kishki, ambapo tunaelekea katika nyumba ambayo Waziri Jafo ameitoa wakfu kwa ajili ya
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ulivyosikia Mheshimiwa, leo tarehe ikiwa ni tarehe leo ikiwa ni tarehe 15 Januari 2023 anakabidhi nyumba wakfu kwa ajili ya madrasa ya Salahuddin iliyopo Mbondole. Nyumba ndio hiyo, twende tukajionee.
Hatimaye tumefika maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo anatarajiwa kukabidhi nyumba hapa kwa ajili ya madrasa. Timu ya waandishi wa habari imefika hapa kwa ajili ya makabidhiano ya moja kati ya nyumba hii ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri Jafo. Tunaingia katika nyumba kama mnavyoona wapenzi watazamaji, wageni ndio wanaingia hapa kwa ajili ya tukio la kihistoria hili ambapo leo Mheshimiwa Waziri Jafo anakabidhi nyumba. Ngoja tusikize utaratibu unavyoendelea.
Mimi nilikuwa naogopa mambo haya bwana. Hii nyumba ina mfumo kabisa wa maji.
Mashaallah.
Maji ya public tank liko juu. Hii nyumba juu nyumba huko ni jiko.
Mashaallah.
Nani? Salma. Salma. Jiko hapo liko wapi?
Kama unavyoona mlango wa jiko unafunguliwa hapa na mmoja kati ya watendaji wa
Kuna jiko
hii ni jiko.
masuala yote kama mapishi na nini, ile jiko huko nyuma
Mashaallah. Safi sana, safi sana.
lakini
Safi sana.
ina choo cha nje kwa ajili ya kupata wageni, ili mradi waweze kupata huduma, sio wote lazima wanakuja.
Ndio.
Kuna choo
Mashaallah.
ila hapa kuna booster pump, maji yakija hapa tunatumia maji ya public. Kwa hiyo maji yakija automatic tanki linafanyaje? Linajaa maji. Kwa hiyo muda wote hapa maji hakuna shida, hata maji yakikatika tenki limehifadhi maji. Kwa hiyo mtu anakaa hapa na uhakika maji muda wote anapata maji.
Mashaallah. Mashaallah.
Mpenzi mtazamaji, kama mmemsikia Waziri Jafo akitoa maelekezo ya nyumba ambayo anatarajia kuitoa, ameitoa wakfu kwa ajili ya madrasa ziwasaidie walimu.
Hii ni sitting hapa. Huu ni mlango ulikuwa huku ndani nani, wakati unatoa vyombo vingine ilikuwa kwa ulitolewa tu. Hii ni sitting. Hii ilikuwa ni sehemu kama mtu akitaka kufanya kama ka dining anaweza akaweka viti vyake vya hapo. Kuna public toilet kama kuna hivi vyumba vingine vya ndani.
Mashaallah. Mashaallah. Nzuri sana.
Hii sio kwa ajili ya watu wageni wanatumia choo cha nje.
Ndio.
Kwa hivi vyumba kama hiki hapa choo chake ni
Mashaallah.
na hichi chumba kingine.
Mashaallah.
Alafu na hichi chumba ni master, kina choo chake cha ndani.
Mashaallah. Safi sana.
Maji kwa yaroshi Kwa hiyo tanki muda wote maji yamejaa.
Safi sana.
Na hivi vyoo vyote havijatumika, vimefungwa vipya. Kwa hata mtu hata akiingia hapa hivi vyoo mabafu yote ni mapya kabisa,
Okay.
Alhamdulillah.
hayajatumika.
Mashaallah. Mashaallah, hongera sana.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikia Waziri Jafo ambapo anaendeleza makabidhiano ya nyumba, ambapo anatuelekeza vyumba vyo tukiwa ni msafara, tukiwa na Sheikh Nuruddin Kishki maeneo ya Kigamboni, ambapo ni nyumba za National Housing hizi.
Cha humu ndani kinakuwa nini? Cha humu ndani. Hapa chuma kuna nyuma kuna grill ilikuwa imeweka kama lile ilikuwa limebaki. Sasa tulipotoa vyombo lile lilibakia. Kwa hiyo inapokabidhiwa maana yake inakabidhiwa na grill ile ya nyuma ni chuma. Humu maana yake kinachokabidhiwa leo hapa kila kitu kama kilivyo.
Mashaallah.
Isipokuwa Salma, umesema feni pale ni kulikuwa na kuna mlango ule mmoja pale kitasa kiliharibika. Fundi alisema kiasi gani?
Kiliharibika. Pale kitasa kinauzwa 25,000 na mtengenezaji anataka 15,000.
Kwa hiyo ni 40,000. Na zile feni kurekebisha alisema kiasi gani?
Zile zinauzwa 5,000 5,000
Kurekebisha hii hapa hii feni
lakini malipo yake anataka 30,000.
30. Feni
Vitatu ndio vilivyoharibika, malipo anataka 30,000.
vitatu 15,000. Na malipo bei gani? 30,000, 45,000.
30,000.
Na pale 40,000. Sawa? Maana yake 85,000.
Ndio.
Kwani kukabidhi kabisa ili mradi hizo feni zote nini ziwe zimekamilika.
Ziwe zinafanya kazi.
Kwa mlango na nani kila kitu kiwe nini kiwe kimekamilika.
Mashaallah. Mashaallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar.
Dada Salma, hii nyumba nimewakabidhi kama wakfu. Sawa? Sasa itakuwa chini ya nini? Ya utaratibu wa wakfu. Ambao kuanzia leo hii sasa hii nyumba mimi naikabidhi rasmi. Sawa?
Sawa.
Huyu dada Salma anatusaidia, yuko hapo nyuma. Nilikuwa nimemkabidhi funguo kwa muda wote hapa, kama ikiwa usafi, sawa, anaangalia nyumba kwa karibu na nini. Kwa hiyo nilikuwa na utaratibu huwa namfanyia malipo muda wote anapokuwa anaangalia.
Sawa sawa. Mashaallah. Mashaallah.
Sasa leo nikivua ili jukumu nitakuwa navua jukumu la nini? La moja kwa moja, ili mradi je, nitaangalia utaratibu utakuwaje katika utaratibu ule. Sitaki niwashirikishe mimi nilikuwa nafanya naye utaratibu gani. Sawa, sawa. Inawezekana ukawa mgumu ukawa mwepesi.
Mwepesi sawa.
Sasa nyinyi
Nitawaachia nyinyi, nitaangalia utaratibu nitafanyaje. Ila isipokuwa hapa kila mwezi, kwa sababu hii sehemu inafaje inalindwa. Yaani kwa kuogopa vibaka kuingia wasiingie. Si unaona pale lazima gari chini kule nini inalinda. Na kila mwezi kuna mfumo wa upatikanaji wa maji. Kwa hiyo maji hapa yanatolewa katika system ya taasisi hii, maana hizi zote nyumba za National Housing. Kwa hiyo kuna wamiliki wa nyumba, kuna utaratibu uongozi umewekwa, tunalipia kwa kila mwezi bei gani? 20,000 ulinzi na maji.
27,000.
Kwa hiyo hapa maji unapata mwezi mzima na ulinzi ni shilingi 27,000 ambayo ndio gharama zimewekwa kwa hapa kuna utaratibu maalum.
Saba.
Kwa hiyo na kuzungumza nini, hata lile jina kule leo nitaliondoa kabisa. Jina litaingia, Salma atasaidia, litaingia jina
Salahuddin na Ashabul Kahfi.
jina mojawapo la mwakilishi wa namba. Kwa hiyo unakuwa miongoni mwa wamiliki sasa.
Pale.
Kwa hiyo hata habari za uraia wenu sasa, sawa, unakuwa uraia wa kwenu na wana grupu wenzako.
Aha.
Kwa hiyo hata kuna masuala yote ya usimamizi ya kama ya ushirikishwaji na nini, yani mtakuwa mnapata habari za moja kwa moja.
Aha. Aha.
Kwa hiyo taratibu ni kwamba kila mwezi unalipia shilingi 27,000 kwa ajili ya huduma ya maji kwa sababu na ulinzi.
Okay. Na ulinzi.
Ni kama nilivyosema maji hapa yanatoka katika public, lakini hapa kuna booster pump na tenki.
Ndiyo.
Maji yakitoka tu maanake una nani, unajaza ile tenki lako, hata ukizima, hata maji yasipokaa katika wiki nzima hapa una security, mtu anaweka hapa kuwa na nini, kuwa na maji. Kwa hiyo utaratibu mwingine tutaelezana sasa utaratibu mwingine, kwa sababu kuna Ashabul Kahfi na Nasruddin, ambapo baadaye Mungu akijali ishara kwa uwezo wake, hata manake utaratibu wa majina yatatokea majina mawili.
Sawa. Na Salahuddin. Mawili, sawa.
Kwa hiyo manake sasa mimi nitakuwa utaratibu zingine nitaziweza kuona jinsi gani tunafanya tuweze kukamilisha, lakini leo nitawakabidhi funguo.
Mimi naomba niulize kwenye maji kidogo. Unaweza tu, kwa sababu kipindi ambacho haitumiki, unaweza wakakata maji mpaka kipindi unachohitaji kutumia ndio wakaconnect tena.
Hilo kwa kweli sikuwa sijawauliza, na mimi nilikuwa sitaki kuwauliza swali kwa sababu niliweka katika utaratibu hapa nyumba muda wote ifanye itatumika, na kwa sababu nyumba inahitaji usafi, inahitaji nini, na nikaona gharama shilingi 27,000
Usafi unahitaji.
Ndogo.
Ndio.
Ndogo.
ukiuliza kwa mtaani 20,000 tena maji na ulinzi.
Kwa taasisi mbili hizo haiwezi kushinda. Ndogo. Ulinzi.
Bahati mbaya ukijidiasusu ukijiondoa, maanake unakata connection na mambo mengine na wadau wengine ambao hapo wana provide ulinzi.
Historia maji na ulinzi. Mm. Mm.
Maanake ulinzi pekee yake kusema hata mtu
Mm.
Hamna kitu.
mlinde, gharama yake utaambiwa hata 300,000 laki ngapi, lakini
Mm.
Sana.
Mm.
hapa chini ya taasisi hiyo mnalipa shilingi 27,000 huduma ya maji. Na sasa nadhani haitapendeza kujitoa katika huo umoja, ni vyema kuendelea na nini
Sawa. Sawa.
Sawa kabisa.
na huo umoja. Kingine, kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa, mimi wazo langu pale nikasema kama mkipata hata mpangaji hapa mkimweka sawa, lengo ni kwamba hata inaweza kuwa na sababu ya kulipa baadhi ya walimu.
Naam.
Hilo nilikuwa ni wazo langu, lakini wazo lingine naweza katafakari hapa humu ndani, sawa, ni jambo na mimi nilikuwa nitafarisha sana ndani. Humu ndani watoto nakaa humu wote hawana simu ya kusoma madrasa
Okay.
humu ndani. Nilikuwa nafikia mpaka nafikia muda siku moja kama nitafuta hata mwalimu sijui nimweke wapi, yaani nilikuwa na mawazo mengi mengi nilikuwa nitafuta. Lakini nyinyi sasa mkiona ninaweza nikatafakari
Mtaangalia.
Sawa.
nini, lakini niwaombe sawa, makusudio yawe 100% kwa ajili ya kusimamisha nini dini.
Uislamu.
Najua vitu wakati mwingine vinakuwa na mtihani mwingine, yaani tusibadilishe nia tukaingia katika mtihani mwingine, sawa.
Mwingine.
Sana
Manake unajua binadamu na shetani huwa ana kazi yake. Yaani saa hizi shetani nini ana kazi yake.
Kweli kabisa.
Mimi ndio maana nikakwambia shirikishi twende leo. Shetani anaweza kufika kusema wewe Jafo wewe unafika. Yaani bahari iko hapa hapa sasa hivi bahari, yani ukitoka hapa watoto hapa ni walking distance.
unaiona
Aha.
Yaani bahari iko hapa. Mtu hapa kwenda kuogelea
Okay.
hauhitaji sijui pikipiki bodaboda, yani unapotembea tu sawa ni mita 500 600, maana yake uko katika nini? Katika ufukwe wa bahari.
bahari.
Sasa mtu anaweza kupata hapa bwana inabidi nihamie mimi hapa nikae mimi hapa bwana. Au ukajikuta ile nia iliyokusudiwa nafaje inabadilika.
Inapotea.
Kwa hiyo wazo ni kwamba mkimpata mtu mnaweza mkampangisha akalipa nani ile kodi itasaidia walimu wa madrasa wa taasisi hizi mbili, hata ukilipa mwalimu mmoja au walimu wawili, sawa, mtakuwa mmesonga mbele, mmepunguza hilo.
Kheri kubwa, mmesonga mbele.
Mimi ndio kusudio langu. Na mimi kama nilivyosema, hii nimetoa kwa ajili ya Familia yangu na wazazi wangu nini waliofariki. Dunia kama sasa, dunia tunapita tu. Tunapita na otherwise itakuwa hatuna investment yote tulioifanya. Kwa hiyo mimi niombe sana Sheikh Othman na Sheikh Haruna, basi nyinyi wekeni usimamizi mzuri kwa kadiri na tafakari kwa kadiri vyema. Hii ni posh area. Ni posh area, ni sehemu nzuri, wafanyakazi ambao nyumba hizi ni National Housing, huko ni NSSF upande wa pili una NSSF. Kwa hiyo naweza nikapata mtu mzuri akapanga kwa bei nzuri, nikapata sababu tukawalipa walimu. Sawa, ukipunguza mwalimu mmoja au walimu wawili ukiwapunguza katika gharama ya malipo, tutakuwa tumepiga hatua kubwa.
Hatua kubwa
Na ni kitu ambacho sio cha leo cha kesho. Kwa sababu kwa mfano ingekosa kila mwezi mimi nitatoa 100,000 una nini?
endelevu.
Siku umekwama, lakini hichi nina uhakika kwamba nini? Hichi ni endelevu mfululizo. Na value ya hapa kila siku ina appreciate,
Haishuki.
haishuki, ina appreciate. Nyumba hizi sio tununua kipindi cha milioni 70. Unapozungumza leo hii sio milioni nini? Sio milioni 70. Kwanza value yake katika eneo la fukwe ya bahari. Unanunua cash money kwa milioni 70. Sasa hivi value imefanyaje? Inapanda zaidi kwa ajili ya mazingira yenyewe yalivyo. Basi
Mheshimiwa samahani, mbali ya umesema madrasa, kuna maeneo hata msikiti hamna.
msikiti uko mpaka unapotoka hapa kule mbele tunaona kuna msikiti na mwingine uko kwa chini. Ila humu wa humu ndani humu familia za humu ndani hakuna sehemu ya nini ya ibada.
No.
Familia humu ndani watoto wadogo hawana sehemu ya nini ya kusoma.
Ya kusoma
Na ndio maana nilikuwa
Hilo ndio muhimu.
ilikuwa
nawaza mwanzo niseme basi hapa nifanye madrasa nitafute watoto nani, lakini kwa patisha mwalimu ataka wapi na vipi, nilikuwa nafikiria hivi vyumba na nini, yani nilikuwa na mawazo hayo.
Fanya madrasa.
Na ndio wazo langu sasa ninapokabidhi taasisi hizi ambazo zina weledi, ninaweza nikalifikiria hilo. Sawa? Naweza nikafikiria hilo, kumbe tunaweza tukafanya sehemu hii ikawa nusura kwa umma wa humu. Humu kuna watu wengi mno.
ni kweli
Nyinyi wabobezi, sawa? Humu kuna watu wengi mno. Inawezekana mimi mpaka nilikuwa nafikiria, si unaona hivi hapa nimeweka paving block. Nilikuwa nasema yani ikiwezekana hata niweke yale kama turubai tuka kule, niweke turubai hapa, niweke turubai kule.
Tubai.
Watoto hata wasome. Alafu mwalimu nimweke humu ndani, ye kazi yake anasomesha watoto nini. Nilikuwa nawaza ili mradi umma humu ndani kwa sababu ni control nani family, ni idadi ya watu ambao nini wanaojulikana, lakini watoto wako wengi.
upate nusra
Sasa watoto wakikaa humu muda wote bila usimamizi, sawa, wataenda kusoma shule nzuri, watasoma shule nzuri, watamaliza, wataenda, watakuwa viongozi, mwisho wa siku. Sawa? Mtu hata kumwambia kwamba nani nini hajui lolote, ni mtihani mzito. Na humu inawezekana kuna wazazi wengine wanatamani watoto wao wapate elimu, lakini wanashindwa kupata elimu wapi?
ya dini
Na mtihani wenyewe watoto wakitoka hapa wakienda huko mpaka kusafiri hapa katikati zikao nini wanakutana na mitihani mingi. Kwa hiyo mwanzo imani kwa sasa, naomba niwaambie, nilikuwa nawaza pale niweke nitengeneze nguzo turubai, na hapa turubai nimuite mwalimu wa nini asomeshe, alafu nimuweke humu ndani, yeye kazi yake akitoka anasomesha. Lakini sasa bado sina management hiyo ya taaluma vizuri. Ndio maana nasema nyinyi, kwa sababu nyinyi ni wabobezi, mnaweza mkaona jinsi gani hata umma humu kuunusuru.
kunusuru.
Maana yake hapo kuunusuru umma, lakini ikiwa chini nini ya taasisi yenye weledi inayofanana inayofahamu ABC. Tukitoka hapa zile tafakari za nini nzuri na nyingi, lakini naomba niambie umma humu wote hakuna cha madrasa, hakuna cha ukitaka kukutana nani, ni mtihani kwa watoto wetu, na watoto wako wengi sana humu ndani. Yeah. Basi ni hilo.
Basi na mimi niseme kwamba alhamdulillah tumekuja, tumeona kwa kweli, na eneo limekaa kama ni mitaa fulani kwa kweli. Hivi ndivyo inavyotakiwa. So mtu akisema anatoa eneo lake wakfu, basi anatoa eneo ambalo la mwaka 1447. Lakini hii kusema kweli hadhi yake ni hadhi kabisa ya kitajiri. Kwa hiyo na mimi niungane naye kwamba kwa nia yake njema, kwa ajili yake, familia yake na wazazi wake, basi naomba taasisi hizi mbili ipokee na itumie kwa malengo hayo. Lakini pamoja na hayo sasa tusiondoke bila kuomba dua. Tumwombee dua kusema kweli, Mwenyezi Mungu ampe mbadala hapa hapa duniani, kama alivyotoa hii ampe zaidi ya hii zisizokuwa na idadi
Lakini akhira pia ampe yeye na familia yake na wazazi wake nyumba zilizo bora zaidi. Basi Sheikh Taraluka, kwa ruhusa yenu sasa naomba tuombe dua.
Kabla dua
Shembese, na Shembese.
Mtaruka lolote.
Mwakilishi.
Bismillahirrahmanirrahim. Leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2023, tukiwa katika eneo hili la Kisarawe, la eneo hili la Kigamboni, linaitwaje eneo hapa? Muongozo. Tupo hapa kwa ajili ya kupokea nyumba ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Suleiman Jafo, ambaye ametoa nyumba yake hii wakfu kwa taasisi mbili, taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center na taasisi ya Salahuddin Islamic Center, ambao wasimamizi wake wa taasisi zote hizi mbili, taasisi ya Ashabul Kahfi inasimamiwa na Haruna Mustafa Mbese na taasisi ya Salahuddin inasimamiwa na ndugu yangu Uthman Mahamudu Ntararuka. Na taasisi zote hizi mbili ziko chini ya Sheikh Nuruddin Kishki ni kama mlezi, na taasisi hizi bado zinasimamiwa na Mheshimiwa Waziri. Sisi kama tuliokabidhiwa wakfu hii, ni furaha kubwa kwetu na ni shukurani kubwa kwa Allah Tabaraka wa Taala, lakini shukurani za dhati kabisa zimwendee Mheshimiwa Waziri ambaye kaona na ameguswa na swala zima la kuendeleza Uislamu, akaamua atoe wakfu nyumba yake hii. Nia kubwa sana ni kwa ajili ya mama yake, baba yake waliotangulia mbele ya haki, lakini pamoja na yeye mwenyewe na pamoja na familia yake kwa ujumla. Tunashukuru sana ndugu Mheshimiwa Waziri kwa kutupa tunu hii, kwa kutupa zawadi hii adhim. Hakika ulikuwa unaweza kufanya lolote katika hii nyumba, lakini umeamua uikabidhi mbele ya Allah Tabaraka wa Taala ili iweze kuwafaa wazazi wako, ili iweze kukufaa wewe, malipo yatakayopatikana waweze kulipwa wazazi wako na waweze kulipwa familia yako. Na sisi tunashukuru na tumeipokea kwa mikono miwili, na tunasema insha Allah hatutafanya kinyume na hayo yaliyoelekezwa hapa kupitia kwa Sheikh Nuruddin na kupitia kwako Mheshimiwa Waziri. Tunakushukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubariki, Mwenyezi Mungu akupe afya njema, Mwenyezi Mungu ayafungue yale yote yaliyofungwa, Mwenyezi Mungu atimize ndoto zako ambazo unazikusudia wewe na familia yako. Tunashukuru sana, asante sana.
Na tuombe dua. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al hadha ad-dara daran mubaraka waj'alhu ya rabbal alamin أضعاف لمن تبرع بهذا الدار. اللهم جاز من أوقف هذا الدار لأجلك، ابن له دارا وديارا في الجنة. اللهم يا أرحم الراحمين ارحمنا جميعا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظه واحفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم من أراد به وبنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءه وأعداءنا جميعا عددا، اللهم فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Sasa huu mwezi Januari, dada, wakati nyie mtafikiri kama kuondoka na funguo sawa, ama kuacha kuziacha funguo kwa dada, hiyo Allahu yaalam. Mimi elimu hiyo sina, kwa kadri nitavyoona inafaa sawa. Sasa sijui mtazamo wenu ukoje, manake hii sasa ni ya kwenu, manake sio ya kwangu kwa
Mimi ushauri wangu, sababu tayari dada Sheikh alishamwamini mheshimiwa na ndiye atakayekuwa mwangalizi wenu, basi endeleeni kumkabidhi dada yetu ashike mpaka pale mtakapokubaliana mnafanyia nini.
Sawa.
Mkiondoka nayo mkamwasha na yeye, dada tunakushukuru, endelea nayo kwako. Inaweza kutokea kaingia wezi, kaiba, chochote inaweza kutokea binadamu, lakini mwangalizi anapokuwepo jambo zuri.
Sawa. Kweli. Kweli. Sawa.
Jana kaa hapa nyuma, nyumba hii ya nyuma, na huu mwezi Januari, sawa. Mimi dadangu huyu kwa kadi mtaviona kesho, kesho kutwa Baada ya wiki moja mmeona kuna utaratibu mwingine umeshapatikana, huenda mmepata mtu, inaweza kusikia kapatikana mtu asema kwa nani nyumba mimi nitaamua kuichukua mimi kwa sababu nafanya biashara nani na Mwenyezi Mungu. Inaweza kaamua singine mtu akaja kuipangisha. Hapa tulikuwa tunatafuta mpangaji wa shilingi ngapi? 400,000 kwa nyumba hii kwa mwezi. Kwa sababu ndio rate za hapa. Sasa inawezekana mtu akatokea akasema kwa nyumba ile mimi nataka nikapanga, mmempata mleteni. Vyovyote nitabajua nyinyi. Ni mimi ndio kwenu. Dada hapa mimi kwa sababu mmempa funguo, sawa? Maelewano ya kwangu mimi na yeye atabaki yeye, nitaenda naye mpaka mwezi wa pili unapoisha. Hata mkimpata mtu kesho, lakini ile utaratibu dadangu uliopangiana mpaka mwezi wa ngapi? Wa pili. Hapo itakuwa ni mwisho wangu nini wa ya zile huduma ambazo alikuwa singine na mimi najua singine hata utaratibu gani tunafanyaga, ili utaratibu wake ubakie mpaka mwezi wa ngapi? Mwishoni mwa mwezi wa pili. Baada ya mwezi wa pili huko nyinyi mnaweza kaendelea na jambo lingine. Inawezekana hapa baada ya wiki moja mkawa na jambo lingine limepatikana, mmefanyaje? Inawezekana mshapata mtu mkaja mkamkabidhi, maana kifunguo atakaa nazo yeye na nini kila kitu. Hiyo itakuwa ni utaratibu. Lakini huyu dadangu, dada Salma, tutaendelea mpaka mwezi wa ngapi? Wa pili. Utakuwa katika utaratibu ule ambao sitaki nizungumze kwa mashehe, maana yake ajira haliwahusu.
Sawa sawa sawa.
Hili mimi na wewe. Kwa hiyo ndio hivyo, isipokuwa nitamkabidhi hela kwa ajili ya ile shilingi 85,000 kuhakikisha hii switch ya feni ifanye kazi, kile kitasa pale ambao watoto kipindi kile tulikuwa hapa kimenani kirekebisho ikae vizuri, yani we ule mlango ule ilikuwa nimeweka kama for emergency tu.
Sawa kabisa.
Mlango wa ndani ulikuwa na milango miwili, ule mlango ambao afu nje nilikuwa nimeweka ule mlango wa nani. Kwa hiyo ule pale kwa wastani hauna kazi. Sawa? Hauna kazi. Kwa hiyo mkisema huu mlango huu uenda kuna sehemu fulani naweza tukaubeba huu ukaenda kufanya kazi sehemu fulani, bebeni wa kwenu. Sawa? Ukisema pale pale kwa sekretari pale, sawa, maji yanaingia pale. Hiyo na lakini sasa bahati mbaya hivi vinaenda kwa nini kwa vipimo. Lakini sasa mkiona kama nitaubeba nitaupeleka wapi, huu ni wa kwenu, nyinyi nitakuamua nyinyi. Nyuma pale kuna lichuma likubwa ambao watu wa chuma cha kavu wakiliona nataka kulibeba sasa hivi, sawa? Lile chuma ni la kwenu na nyinyi. Alafu humu ndani kuna mazao. Nilipanda hapa migomba nini. Hii migomba ni ya kwenu.
Allah.
Na hii inazaa, naomba niombe inazaa. Dada hapa ndo inazaa sana.
Alhamdulillah.
Tena pale unaona kule nyuma mengine tumeivuna pale, unaona ile imechipua. Lakini inazaa sana. Kwa hiyo yote ni nini? Ni ya kwenu. Hizi pazia humu ndani kila kitu ni cha kwenu. Humu hakitoki kitu chochote.
Alhamdulillah.
Mkisema haya mabaya leo tunakusanya mabaya tunaondoka naye mbele ya safari, tutaleta mengine. Hiyo nyewe ninajua nyinyi.
Shukran sana.
Alafu
Mheshimiwa, swala la ziada kwa sababu funguo zinakuwa seti, kwa kuwa huwa nazo labda hamna seti.
sasa katika funguo ni waombe jambo moja. Hii funguo juzi juzi hapa, sawa? Sababu nyumba nilikuwa naitumia mwenyewe, sawa? Hii juzi juzi hapa nilivyo nani nikabadilisha vitasa. Sawa, sawa na Salma, Nikabadilisha funguo zote nimekabidhi dada. Lakini ninapoambia mkisema tunataka tubadilishe vitasa vya nyumba yote, hiyo sasa ni nini?
La kwao.
Ni la kwao. Funguo zote nazo dada. Lakini inawezekana hizi vitasa mzosema kwa sababu vitasa vinabadilishika tu. Nikasema hichi kitasa geti tunabadilisha, hichi tunabadilisha. Karibuni hela chache ushabadilisha nyumba nzima. Mnaweza mkaamua siku mkabadilisha vitasa nyumba nzima, inawezekana. Hiyo ni nani? Sawa.
Shukrani.
Shukran sana. Asante.
Yaani maana yake hapa mimi nimejivua kila kitu.
Basi
Kama mnavyoona ni nyumba hii ambayo Mheshimiwa Waziri Jafo ameikabidhi katika taasisi mbili za dini hapa leo katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni, ambapo msafara huu tukiwa na Sheikh Nurdin Kishki, Ustazi Mbese na Ustazi Haruna Mtararuka, ambao kama mnavyoona ndio makabidhiano yamekwisha fanyika. Ameamua kuitoa wakfu kwa ajili ya wazazi wake. Mwenyewe alisema alitaka ili eneo liwe kwa ajili ya madrasa kwa sababu maeneo haya madrasa hakuna kabisa. Mpenzi mtazamaji, picha pamoja inapatikana hapa.
Ngoja tupate moja kwanza hii, alafu tuchanganye nyingine.
Umepiga picha sasa, wewe simu sunayo? Picha pamoja katika nyumba ambayo Mheshimiwa Waziri Jafo ameikabidhi katika taasisi hizi mbili za kidini kwa ajili ya kujiendeleza wao wenyewe. Kwa mujibu wa Waziri Jafo, maeneo haya nyumba inapangishwa mpaka kwa Shilingi 400,000. Ni nyumba ambazo zimejengwa za National Housing, zimekaa katika mpangilio mzuri sana, ambapo si mbali kabisa na bahari, kama mita 5 hivi unaelekea baharini. Ni maeneo ambayo yamejengwa kisasa zaidi. Kwa mujibu wake alinunua zaidi ya milioni, alinunua kwa shilingi milioni 70 cash money karibuni miaka 5 iliyopita.
Shukrani sana. Nitaruka. Naam. Bila kukimbia.
Lakini nyumba ni milioni 70. Lakini fence kwa nini? Haina fence, haina paving block, haina jiko la nyuma, haina mfumo ule wa tenki, haina choo cha nyuma. Kwa hiyo maana hizo gharama zingine zote zingine fence, sawa? Hizi paving block, jiko la nyuma, ukisimulia ukiongeza hapo, maana yake sababu milioni 70 kwa ni kama unakabidhiwa hicho kijengo tu.
Hiyo 70 Sheikh mara mbili yake. Karibu pale.
Ni kweli.
Yaani kila mtu sasa hivi anatamani akae hapa kwa sababu ya ulinzi ule, amani na nini.
Unakuwa na uhakika.